Nani picha?
Piga wewe.
Jina langu ni Michael Nato, mi ni mwanaharakati wa kutoka Kikenya Organization, na hali ndio vile mnavyoiona hii sewage imespill, imekaa hivi zaidi ya miaka. Tumepatiana kilio kule kwa county, lakini inakaa kama action bado haijachukuliwa kisawasawa. Lakini tunataka hii issue iwe sorted out kwa sababu sasa ina expose watu wetu huku chini kote wanakuwa exposed kwa magonjwa. Vile mnajua hapa kuna bakteria, kuna hata virus ya polio huwa inaishi katika sewage. So tunataka action ichukuliwe. Bwana Governor Abdulswamad, elewa kitu kama hii iko hapa Customs karibu na Dunganuse na ina expose watu kwa magonjwa na si vizuri, na serikali iko pale itutumikie. Department ya Water and Sanitation, kazi ndiyo hii. Mama
Majina naitwa Amina Mkamburi Nyambu. Ni mkazi wa hili eneo. Kiukweli kilio chetu ni hii mazingira haya yanatupeleka vibaya sana. Hii sewage imepasuka na tunaishi nayo hivi kwa muda mrefu sana. Hatujapata hata namna vile itakuja kusuluhishwa. Tuko na watoto kwanza, kukinyesha kuna kwa kubaya, kunatapakaa kila mahali, mtoto hajui. Yeye anakanyaga huku na kule, akifika nyumbani sasa unaona hata kitambo uje umshtukizie ashakanyaga ishatapakaza kila mahali. Kwa hivyo hii jamani, hii inahitaji suluhisho ya haraka. Wengine mimi nimesimama hapa lakini nahisi kama kutoka hapa kuna kuvindua nitavindua, manake hii sasa hii sewage inachemka, ambapo si vizuri kusema kweli kimazingira, na iko mtaani. Hii sewage kuna hii na kuna nyingine huko chini na kuna nyingine kule, yote iko kwenye maeneo hii ya customs. Kwa hivyo tafadhali tuomba mtusaidie, mtutengenezee hii sewage. Tuko na watoto, hata sisi watu wazima tunahitaji mazingira masafi jamani. Hii hali si nzuri kusema ukweli, tunaomba mtusaidie.
Alafu na mimi kuongezea, mimi naitwa Posta Costa. Kuongezea sijui kaunti yafanya kazi gani. Maanake ukiangalia hii sewage ni karibia Chaani Ward yote. Na ukiangalia kuna watoto wanapita na hapo wanacheza, hakuna kitu wanafanya, watu wa kaunti wamekaa tu huko na kuna watu wanaona na ishughulikiwi. MCA wetu yuko hapa. Sijui yeye huwa atembei ama kazi yake kukaa ofisini tu yeye. Vitu kama hivi si vingekuwa vimeshughulikiwa kitambo. Kwa hivyo sisi tuko tuwaomba bana bwana, vile bwana Nato amesema, gavana shughulikia vitu kama hivi. Na ujaribu ongea na MCA wako atembee, Chaani nzima iko hivi. Chaani nzima iko hivi.
Na kwa kuongezea, bado nataka kuongezea, sisi tumepiga kura kwa ajili ya hali kama hii, watu waende wakatufanya nini, waende wakatuwakilishe kule, maanake kuna sehemu sisi hatuwezi fika. Sasa ndio maana kupiga kura, sisi tunawapigia kura ndio waende wapeleke malalamiko yetu kule. Na sasa kama wao watarelax, sisi tutatetewa na nani? Ilikuwa ina haja gani sisi kupiga kura?
Right.
Kama kura sasa
Citizen Power.
Sawa.
sisi hivi kura hizi ndio zinatuathiri kiasi. Ina haja gani kura? Tunapiga kura, watu wanaenda kufika pale wanafanyia uzembe. Ni nini?